Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ahbabi alkiram, tukiendelea na murajaa wa asiratu nabawiya ya alfaslu alawwal katika mlango wa 15, tukitarajia mpaka mwisho wa somo. Kama kawaida, tutapitia tafsiri za Kiswahili na kuongezea na lugha ya Kiingereza kwa yule ambaye atapendelea. Mata bu'itha an-nabiyyu sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ni wakati gani alitumilizwa mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie. Mata bu'itha an-nabiyyu, ni wakati gani alitumilizwa mtume mtukufu wa daraja, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na ali zake na amani. When did the Prophet Muhammad, peace and blessings be upon him, receive his first revelation? When did the Prophet Muhammad, peace and blessing be upon him, receive his first revelation? Bu'itha wa umruhu 40 sanatan, alitumilizwa wa umruhu, na ilhali umri wake 40 sanatan, ni miaka 40. He was commissioned as prophet at the age of 40. He was commissioned as a prophet at the age of 40. Aina bu'itha an-nabiyyu sallallahu alayhi wa alihi wasallama, wapi alitumilizwa mtume mtukufu wa daraja, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na ali zake na amani. Where was the Prophet, peace and blessings be upon him, sent? Where was the Prophet, peace and blessings be upon him, sent? Bu'itha bi Makkata al-Mukarramati, alitumilizwa kwenye mji wa Makka uliotukuzwa. Bu'itha bi Makkata al-Mukarramati, alitumilizwa kwenye mji wa Makka uliotukuzwa. He was sent in Mecca al-Mukarrama. He was sent in Mecca al-Mukarrama. Hal udhiya an-nabiyyu sallallahu alayhi wa alihi wasallama, je, aliudhiwa mtume mtukufu wa daraja, rehma na amani ziwe juu yake? Was the Prophet, peace and blessings be upon him, harmed? Harmed. Was the Prophet, peace and blessings be upon him, harmed? Naam, ndiyo. Udhiya kathiran fasabara, aliudhiwa sana na akasubiri. Naam, ndiyo. Udhiya kathiran, aliudhiwa sana, fasabara, na akasubiri. Naam, kizungu tunasema yes. Udhiya kathiran, he was greatly harmed, fasabara, yet he remained patient. He was greatly harmed, yet he remained patient. Ay, ila aina hajara, mpaka wapi aligura Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ila aina hajara, mpaka wapi aligura? Manake aligura kuelekea wapi? Where did he migrated to? Where did he migrate to? Hajara ila almadinati sharifati, aligura mpaka kwenye mji wa Madina mtukufu. Hajara, aligura kuelekea mji wa Madina mtukufu. He migrated to the noble city of Madina. He migrated to the noble city of Madina. Ma hiya ashharu ghazawatihi, ni vipi tangavu zaidi ya vita vyake? Ma hiya ashharu ghazawatihi, ni vipi tangavu zaidi ya vita vyake? Yani ni vipi vilotangaa zaidi, mashuhuri zaidi ya vita vya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. What at his most famous military Expeditions. What at his famous military expeditions? Hiya Badrun wa Uhudun wa Hunainu, navyo ni vita vya Badri na vita vya Uhud na Hunain. Ma jazau man amana bihi, ni yapi malipo ya ambaye atamwamini mtume ama ya alomwamini mtume sallallahu alaihi wasallam. Ma jazau man amana bihi, ni yapi malipo ya ambaye amemwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. What is the reward for the one who believed in him? What is the reward for the one who believed in him? Jazauhu, malipo yake mwenye kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, ridha rabbihi, ni radhi za Mola wake, wal jannatu, na kuingizwa peponi. Jazauhu, malipo ya mwenye kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ridha rabbihi, ni kupata radhi za Mola wake, wal jannatu, na kuingizwa peponi. His reward is the pleasure of his Lord and paradise. His reward is the pleasure of his Lord and paradise. Aina tuwfiya nabiyu wa aina dufina, wapi alitawafishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa aina dufina, na wapi alizawa, alikufa wapi na alizikwa wapi. Aina tuwfiya, alifishwa wapi Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa aina dufina, na alizikwa wapi. Where did he die and where was he buried? Where did he die and where was he buried? Tuwfiya wadufina bil madinati, alitawafishwa, yani alifishwa na kuzikwa bil madinati, kwenye mji wa Madina. He was die and buried at Madina city. Kam auladuhu, ni wangapi zijana zake? Kam auladuhu, ni wangapi zijana zake? Ni wangapi watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? How many children does he have? Does he have? How many children does he have? Auladuhu sab'atun, zijana zake ni saba. Auladuhu sab'atun, watoto wake ni saba. He has seven children. He has seven children. Kam zawjatuhu allati tuwfiya anhunna, ni wangapi wake zake ambao alikufa akawaacha? Kam zawjatuhu, ni wangapi wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam, allati tuwfiya anhunna, ambao alikufa akawaacha. How many wives did he leave behind upon his death? How many wives did he leave behind upon his death? Hunna tis'un, wao ni tisia. Hunna tis'un, wao ni tisia. Hunna tis'un, wao ni tisa. They are nine. They are nine. Kam sanatan asha nabii sallallahu alaihi wasallam, ni nyaka ngapi amezoishi mtume mtukufu wa daraja, rehma na amani zimshukie. Kam sanatan, ni miaka mingapi? Asha nabii sallallahu alaihi wasallam, ameishi mtukufu wa daraja, rehma na amani zimshukie. How many years did the Prophet, peace and blessings be upon him, live? Asha 63 sanatan, aliishi miaka 63. Aliishi Asha, aliishi Mtume sallallahu alaihi wasallam 63 sanatan, miaka 30 na 63, miaka 63. He lived for 63 years. He lived for 63 years. Limadha nuhibbu Allaha azza wa jalla, kwa nini twampenda Allah atukishieo na ashindeo?
Kwa nini limadha nuhibbu Allah, kwa nini twampenda Allah Mwenyezi Mungu jalla wa azza, atukishieo, yani alotukuka, wa azza, na ashindeo, na alio na ushindi, na mwenye izza. Why we love God mighty and majestic. Why we love God mighty and majestic. Liannahu khalaqana, kwa kuwa Allah khalaqana, ametuumba sisi, wayarzuquna daiman, na huturuzuku daima. Wayarzuquna daiman, na huturuzuku sisi daima. Because he created us and always provides for us. Because he created us and always provides for us. Limadha nuhibbu Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, kwa nini twampenda mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye pamoja na hali zake. Why we love the messenger of Allah, peace and blessing be upon him. Why we love the messenger of Allah, peace and blessing be upon him. Liannahu, kwa kuwa mtume sallallahu alaihi wasallam ankadhana, ametuokoa sisi, minal kufri, kutoka kwenye ukafiri, wa hadana, na ametuongoza. Liannahu, kwa kuwa mtume sallallahu alaihi wasallam ankadhana minal kufri, ametuokoa kutoka kwenye ukafiri, wa hadana, na ametuongoza. Because he saved us from disbelief and guided us. Because he saved us from disbelief and guided us. Kaifa kana sallallahu alaihi wasallam, vipi alikuwa, rehma na amani zimshukie. Kaifa kana sallallahu alaihi wasallam, alikuwa iye mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie, alikuwa vipi? Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie. Kana ahsana nnasi, alikuwa what was he like? May Allah bless him and grant him peace. What was he like? May Allah bless him and grant him peace. Kana ahsana nnasi, alikuwa ni mzuri zaidi wa watu, khalqan, kimaumbile, wa khuluqan, na kitwabia. Kana ahsana nnasi, alikuwa ni mzuri zaidi wa watu, khalqan, kimaumbile, tamyizi hiyo, wa khuluqan, na kitwabia. He was the best of people in both physical appearance and character. He was the best of people in both physical appearance and character. Hal anta muslimun? Je, wewe ni Muislamu? Are you Muslim? Hal anta muslimun? Je, wewe ni Muislamu? Are you Muslim? Naam, ndiyo. Ana muslimun, mimi ni Muislamu. Walillahi alhamdu, na nda Mwenyezi Mungu tu himdi. Naam, ndiyo. Ana muslimun, mimi ni Muislamu. Walillahi nani? Walillahi alhamdu, na nda Mwenyezi Mungu tu kuhimidiwa. Manake hapa pana kuhusisha sifa ya shukrani inamstahiki Mwenyezi Mungu tu peke yake. Masala ya taqdim na taakhir, hapo jari na majruri zimetangulizwa, ambayo ni khabari muqaddam, alhamdu ni mubtada ambayo imecheleweshwa. Yes, naam, yes, ana muslimun, I am a Muslim, walillahi alhamdu, praise be to God. Walillahi alhamdu, praise be to God. Inshallah hapa tammat siratu nabawiyatu, itakuwa imetimia mwenendo wa Mtume mtukufu wa daraja, rehma na amani zimshukie. Na ikiwa pana taksiri yoyote, Fa innamal kamal lillahi subhanahu wa ta'ala. Tusione haya kuelekezana katika sehemu ya comment na kutoa ile maoni yetu insha Allah. Na hapa tutawaombea dua wazazi wetu waliotusomesha na walimu wetu, Allah awabariki na awape afya na furaha, na waliotangulia Allah awarehemu, awaweke pema pamoja na wema, na kila mwenye matulaba yake Allah ampatie, wenye kutaka ilmu na zaidi ya ilmu, kwa baraka ya jalsa hini. Wa as'ada Allahu awqatakum wa ila liqa.